Kuhangaika katika hospitali ya Machakos Level 5 huku wauguzi kaunti hiyo wakiendelea kushiriki mgomo. Mgomo huo ulioanza Ijumaa umekatiza huduma za afya huku wodi za wagonjwa hospitalini humo zikisalia mahame. Katika ziara ya kushtukizia katika hospitali ya Machakos Level 5 na ile ya Kangundo Level 4, Seneta wa Machakos Agnes Kavindu amehimiza serikali ya kaunti kuingilia kati ili kusitisha mgomo huo, kwani sasa wagonjwa wengi wanaendelea kuhangaika. Mgomo huo unaongozwa na muungano wa wauguzi na vilevile wakunga nchini unashinikiza kuharakishwa kwa mikataba ya serikali za kaunti na kutimizwa kwa ahadi walizopewa za nyongeza ya mishahara, kupandishwa vyeo na kuajiri wauguzi zaidi.
So one, the hearings continue date.
Hapa niliadmitiwa June 23. Niko na miezi almost 3 hapa nikiwa nimelala hivyo, na niko na almost one week nikiwa sipati madawa na nikiwa sitresiwi. Chenye naweza uliza governor tu angalia ile mashida yenye tuko nayo atusaidie, juu hata hatupati painkiller, hakuna mwenye anatusaidia. Tunaona madaktari tu wakipita, tukiwaita hawaitiki, wanatuambia kila mtu ashughulike na maisha yake.
Niliona nurses walipeana ultimatum ya 2 weeks, wakakuonya kwamba after 2 weeks they will lay down their tools, na hakika ukangoja mpaka wame lay down their tools. Do something, speak to them. Nimeongea na Saka ule Michael ambaye ni mkubwa wa nurses, na nikamuuliza shida ni nini, akaniambia kutoka mlipokubaliana na mkaandikiania agreement haujawahi kutimiza hizo agreements, na ndio maana wamedecide waka lay down their tools. Kindly meet their grievances so that they can come back to work, or you find a solution, you see what you can do to assist these people.